Ni kuhusu kandarasi ya jezi ya msimu ujao. Simba tumekuwa na taratibu za kila mwaka kuzindua jezi zetu mpya za msimu. Nafikiri kuna wengine wameweka, wanaweza kupanga kila mwaka jezi ilikuwa mwaka huu, mwaka huu, mwaka ule. Kuna timu nafikiri na timu zingine kila msimu na jezi zaidi ya 12. Simba sisi tuna jezi ya msimu ambayo inajulikana. Tulipitia makandarasi watatu walioomba hiyo kazi. Kulikuwa na kampuni ya Nova Farm Starbam toka Singapore iliomba hiyo kazi. Kulikuwa na kampuni ya Umbro branch ya South Africa iliomba hiyo kazi, na kulikuwa na kampuni ya UHL branch ya Dubai Romario waliomba hii kazi. Bodi iliunda kamati ndogo ya kuangalia hizo kandarasi na hatimaye jana tumepitisha UHL Romario yeye ndatoa jezi kwa msimu ujao wa 2019 na 20. Kwa hiyo ndani ya siku 5 6, inawezekana siku 3, tutawaiteni hapa kuingia mkataba na hiyo kampuni. Yaliyopo ndani ya mkataba huo kwamba Simba itapata nini katika huo mkataba, kwa maana vifaa vya bure na pesa, tutawaambieni katika wakati huo, wakati tunafanya mkataba na kampuni husika. Lakini mwaka huu tutakuwa na jezi za aina tatu: jezi ya nyumbani ambayo kawaida ni rangi nyekundu, jezi ya away ambayo kawaida ni nyeupe, lakini pia tutakuwa na jezi ya grey, ndio imechaguliwa na bodi kwamba ndio jezi ya tatu mbadala kwa matakwa ya CAF. Lazima na jezi tatu, ikitokea kuna collision basi mechi isiweze kushindwa kucheza. Kwa hiyo ni hilo na upande wa jezi tumeshampitisha mkandarasi na mkataba utasainiwa ndani ya siku 3 mpaka 5. Kingine ambacho tulizungumza jana kwenye bodi, kuna maandalizi ya pre-season. Bodi ilipokea taarifa kutoka kwenye kamati mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya msimu. Kamati imeomba ipewe siku zaidi ya 3 iweze kukamilisha mchakato kwamba Simba itaenda wapi kufanya mazoezi ya msimu mwaka huu wa pre-season. Kwa hiyo bodi imeruhusu na imewapa mandate kamati. Ikishafanikiwa imejiridhisha, watafanya maamuzi kwa niaba ya bodi na sisi tutahuzulisha kupitia msemaji wetu Simba itaweka kambi wapi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao